Wewe ni mtu kama mimi, uko na kitu yenye mimi niko nayo, utanipeleka wapi? Nuru Okanga, ukiwa na jeshi yako utanipeleka wapi?
Wapi?
Bonga na Sir Newton, sauti ya Mkenya isikike.
Wanaangalia mbele. Hata tukiangalia mama wetu, mababa zetu wanaangalia mbele. Kwa hivyo Gaucho, raundi hii tunakuambia ukiwa na crew yako hauna bahati. Na hiyo siasa yenye unapiga hapo Jacaranda, hiyo siasa inaenda kufungwa. Hiyo siasa iendi kuendelea hapo my friend. Hiyo siasa iendi kuendelea hapo my friend. Nilisikia jana ukiwa live ukisema ati nyinyi watu wa UDA tutaangaliana, tutatafutana. Hebu niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Wewe sasa hata ukitafutana na mimi utanipeleka wapi? Nuru Okanga, utanipeleka wapi?
Wapi?
Wewe ni mtu kama mimi, uko na kitu yenye mimi niko nayo, utanipeleka wapi? Nuru Okanga, ukiwa na jeshi yako utanipeleka wapi?
Wapi?
Mimi ni Mavitu, mtetezi mkuu wa serikali. Mimi ni mali ya serikali, naringa nikisema Ruto, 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 sawa? Kwa sababu hii Kenya hii watu wamekuwa wajinga sana. Watu wametaka kufuata tribe moja na wanapigania tribe moja ati ndio ikuwe president, na imeshindikana. Hata ni kama anauzanga huyu mjamaa. Ni mwanabiashara, yeye hataki kiti, yeye anataka kusumbua watu waende wagome, waharibu vitu za watu.
Na mgomo, wewe ni mwanabiashara.
Na ndio maana hawa wase wake, hawa wafuasi wanaomba bunduki na wanaomba wafanye Maandamano usiku, si ni kweli?
Maandamano.
My friend, haitawezekana. Ushindwe 1 hour. Omosh, shindwe.
Ndio hivyo. Kuitisha maandamano ya usiku, ushindwe.
Alafu mnasema ati yo watetezi wa serikali mumelipwa sijui 200. Si hatulipwangu, si tunafanya kazi zetu.
Tuko njaa.
Sisi hatuko njaa, hata ukituangalia vizuri tuko gangari. Na tuko tayari kupambana na Azimio zimia. Na lazima mtazimia.
Tatazimia.
Tushamaliza maandamano. Sasa ni mdomo zenyu tunaenda kumaliza next. Na tuizime, si ni ukweli? Mimi nasema hivi, maneno ya mwisho nikienda. Hao watu wenye wanakonga wakirusha maneno kuhusu president wetu na crew yake, imefika mwisho ya kunyamaza. Imefika mwisho ya kufanya nini? Ya kunyamaza.
Achie gavana kazi yake.
Wachia gavana Sakaja kazi yake.
Bana lala.
Na mimi nashukuru sana Bwana Sakaja. Nashukuru sana Bwana Sakaja kwa sababu analetea vijana mradi. Kama ni vijana wa kucheza mpira, Sakaja anawatengenezea maground, si ni kweli? Na tunasema Bwana Sakaja, tutembelee hapa bado kwa ground. Bwana Sakaja, tutembelee. Tutembelee sisi kama vijana wako, utusupport na ututembee na wewe hapa Calvary Stadium. Hapo ndo tunakuanga na hapo ndo bunge yetu ya watetezi wa serikali tunakuanga, si ni kweli? Tunakukaribisha na ututembelee na kiongozi wetu Ruto. Sawa?
Na Riggy G.
Nimeshukuru sana.
Zote.
Yes. Watetezi oye!
Oye.
Watetezi oye! Mimi kwanza namshukuru Mungu, amenipa nguvu, amenipa uhai. Nimekuja mara nyingine tena kupasha hawa jamaa wa Jacaranda ambao wanarusha maneno mbaya mbaya, wanarusha matusi mbaya, wanafundisha watoto wetu tabia mbaya, na sisi hatufurahii kabisa. Watetezi oye! Sisi kama Kenya Kwanza tuliwaambia kabla hatujachukua, tumejipanga na tuko tayari, tutamenyana na nyinyi mundu kumundu. Na hiyo siku ilifika tarehe 9 mwezi wa 8, tukaenda kwa debe, tukapatana mundu mundu, tukawashinda, mkateta, tukaenda kotini.
Kotini, jaji akaamua na akasema uongozi ni ya Kenya
Kwanza.
Sasa mbona makasiriko ni ya nini, my friend?
Kasikie vibaya huko kweli.
Ile kitu unafaa ufanye na uache makasiriko. Ngojea ngapi?
Tano.
Turudi wapi? Kwa debe.
Eni.
Tukirudi kwa debe, tutaamua kila mtu akuje na sera yake. Azimio ilikuwa na sera yao, Kenya Kwanza ilikuwa na sera yao. So mtu alikuwa anachagua mahali anaona benefit, mahali anaona atafaidika, na asiyekubali kushindwa si mshindani. Ama namna gani, watetezi? Asiyekubali kushindwa
Si mshindani.
Sisi tulishaamua na tukasema hatutaki vita, hatutaki vurugu, tunataka tuinue vijana wetu, tunataka watoto wetu wasome, tunataka maisha yetu ikuwe mzuri. Na nyinyi, wakati mtu anajaribu kujiinua, mnaenda mnavunja duka yake, mnabeba mali yake, mnamrudisha zero. Huyo mtu atatetewa na nani? Lazima tujitokeze kama vijana na tupinge kwa pamoja maandamano, tuipinge na tuikatae kabisa. Maandamano inaharibu nchi yetu, maandamano inaleta vita nchi yetu. 2007 mnakumbuka ile kitu ilifanyika, na hatutaki vitu kama hizo zifanyike tena.
Mbaya sana.
Hizo ni vitu zilipita na wakati na tulisahau, na saa hii mambo ni ingine. Tulitoka analog, tuko digital. Na wewe Nuru Okanga, nasikia ulinunuliwa gari, na hiyo gari ni mzuri, Mungu alikusaidia, na hiyo gari umepata kwa kutusi rais wetu, ndio imefanya ukanunuliwa hiyo gari. Wanakuchochea uendelee kutusi rais, wakupatie gari. Na wewe mwenyewe tunajua mazingira yako, tunajua background yako, wewe ni mtu tunajua A mpaka Z. Wacha hivyo tunaonanga wewe hutujui, lakini sisi tunakujua. Wewe hata nikitaka kutafuta saa hii na kutoa mahali huko saa hii venye naongea, lakini mimi ni mtu sipendi vita, napenda amani. Tunataka amani nchi yetu. Kama ni kuaddress president, muaddress na adabu. President si rika yako, president si kijana kama wewe. Zile kura alipata, tukisimama na wewe hata huwezi pata. Hata ukakuja mimi na wewe tusimame kwa.